Nianze na maneno haya kwamba ama kweli kifo hakizoeleki. Nataka niwaambie wananchi wa Rorya, matukio haya ya ajali za barabarani na hasa ajali hizi ambazo zinaua wenzetu wengi na wengine kujeruhiwa, Mheshimiwa Rais amekuwa akikemea mara kwa mara kwa nguvu zake zote na kuvielekeza vyombo vyake vya ulinzi na usalama kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia SUMATRA kwamba lazima tuhakikishe ajali hizi hazitokei. Lazima tuhakikishe tunadhibiti kwa kuwa na mikakati na mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba ajali hizi hazitokei. Ajali hizi mnazoziona zinatokea barabarani ni ajali ambazo zinasababishwa na sababu mbalimbali. Sababu mojawapo inaweza kuwa ubovu wa gari. Sababu mojawapo inaweza ikawa ni tatizo la barabara, lakini sababu mojawapo na kubwa kuliko zote ni vitendo vya mwanadamu. Vitendo vya mwanadamu katika ajali hizi za barabarani inachukua takriban 80% ya ajali zote barabarani. Na ndiyo maana pamoja na kwamba jeshi letu la polisi bado wanaendelea na uchunguzi hasa kujua kiini hasa cha ajali hii, lakini taarifa za awali zinaonyesha hali ya hewa ilivyokuwa. Mvua ilikuwa inanyesha, kulikuwa na ukungu. Kwa vyovyote vile, madereva walikuwa wamepoteza uwezo wa kuona, walikuwa na uoni hafifu, na kwa vyovyote vile, kwa dereva ambaye amepata leseni kihalali na ni dereva mwenye weledi, kwa hali ile asingeendelea kuendesha gari barabarani, angetafuta mahala akaegesha. Baadaye uoni wake ungekuwa na uwezo wa kumfanya aone mbali, angeendelea na safari. Namuomba Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu hawa mahali pema peponi. Wote tuseme amen. Nimalizie kwa kutoa wito nikiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi hii kwamba kupitia jeshi la polisi tumejipanga vizuri, lakini pia tunaendelea kuwa na mikakati na mbinu mbalimbali kudhibiti ajali hizi barabarani zisitokee. Na pale ajali zinapoendelea kutokea, sisi kama serikali huendelea kubuni mikakati mipya na mbinu mpya kutokana na kila aina ya ajali inavyoendelea kutokea. Enyi madereva msiosikia, taarifa za awali pia zinaonyesha kwamba kulikuwa na mafuta kwenye madumu, petroli, na kwa vyovyote vile, kwa mgongano ule mafuta yale vimiminika ambavyo vinachangia kushika moto na moto mkubwa kama ulioonekana. Kwa vyovyote vile, hakuna dereva ambaye mwenye akili timamu na dereva mweredi anayeweza kupakia mafuta ambayo yana mlipuko na kuyachanganya na abiria. Ni jambo ambalo ni la hatari. Na mwisho, kwa madereva wote nchi nzima, endeleeni kuwa makini, endeleeni kuendesha magari yenu kwa weledi, endeleeni kuhakikisha kwamba roho za watu hawa mmekubaliana nazo kimkataba kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine wakiwa salama. Lakini niseme bayana kupitia msiba huu, siku si nyingi, siku zinazohesabika, na kwenye Biblia wanapenda kutumia neno bado kitambo. Dawa ya madereva nchi nzima iko jikoni, imechemka, imebakiza kiasi kidogo tu kufikia kizingiti Cha mchemko kinachokubalika kisayansi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.